Baba, unafanya nini?
Nilikuwa nakufunika shuka binti yangu. Najua mbwa hapa nilikuwa napiga na maliza. Haya, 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 mulale, mulale, mulale.
Kafanya nini?
Naogopa, anataka kunibaka huyu.
Nini?
Definition, definition, definition.
Kulikoni mpenzi wangu, mbona kilio asubuhi asubuhi? Nini kimetokea?
Moses, mamangu mdogo amefariki.
Pole sana.
Kinachoniuma nyumbani ni mbali, alafu hapa nilipo sina hata mia, na nimejaribu kupita kwa marafiki zangu kuwazima, lakini imeshindikana.
Kiasi gani kuna kutosha?
150,000.
Mimi nitakupatia 300,000. Na mimi niko kiasi kitakutosha huko. Sasa usiendelee kulia, tumwachie Mungu.
Kinachoniuma Moses, ameacha watoto wadogo sana.
Mungu ndo anajua watoto watakuwa vipi.
Nashukuru sana Moses, Mungu akubariki. Naomba usibadilike.
Hili ni la kwetu sote. Subiri.
Kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie.
Niambie, ni nini kimetokea?
Kaka, yule mbaba amembaka Aisha.
Eh? Amembaka?
Ndiyo, jana usiku alinituma dukani. Nilivyorudi nikakuta ameshamfanyia kitendo cha unyama dada yangu. Mimi nilikwambia yule sio baba yetu, ukakataa kutuamini. Ona sasa aliyotokea. Namwonea huruma sana dada yangu.
No, Blandina, no. Inawezekana vipi?
Labda ulikuwa umetuchoka, ndio maana ilikuwa rahisi kwako kutuacha twende na mtu tusiyemfahamu, au sisi kwako ni mzigo.
Hapana Blandina, usiseme hivyo, ninajisikia vibaya sana. Aisha yuko wapi?
Definition, definition, definition.
Baba, ongea na kusikiliza.
Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Nilikuwa nakufunika shuka tu.
Kumbuka ule mpapasa ni mimi na nilikushuhudia na nilisikia, hivyo usiniongopee.
Mimi ni baba yako. Siwezi kufanya kitu namna ile. Unajua mimi, unafikiri mimi ni mjinga?
Hasa kama wewe ni baba, kwani ulifanya vile?
Ulikuwa unaota tu binti yangu. Nisingeweza kufanya vile.
Sawa, naomba nikuulize swali. Unamfahamu vipi mamangu? Unaweza ukanielezea kuhusu yeye?
Alikuwa mrembo sana kama wewe. Na alikuwa mstaarabu sana. Nilimpenda, nilimpenda, nilimpenda sana. Alipofariki sikutaka kabisa kuoa tena.
Kwa hiyo ulimuoaga mama?
Ndio. Tena amesaliwa, hata nyinyi mmesaliwa ndani ya ndoa. Tena mapacha hizi mbili. Baada ya mwaka mmoja Mama Yoyo akafariki. Mimi nikashindwa kuwalea, nikawapeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hapo binti yangu, naomba kunisamee. Kunisamee, kunisamee, kunisamee.
Mimi na Blandina sio mapacha.
Hmm?
Na mama alitelekezwa na ujauzito wa Blandina na aliyekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo mimi na Blandina hatushei baba. Na kingine, mama alifariki mimi nikiwa na miaka 10, Blandina akiwa na miaka 8. Labda nikuulize, wewe ni nani?
Nani? Mimi? Baba yako?
Definition, definition, definition. Definition of love.
Wewe bado hujaelewa nia ya Ibrahim. Unapaswa kujua Ibrahimu ana lengo gani kwako. Hapo mtaenda sawa Mrito.
Lengo lake litabaki kuwa la kwake, wala mimi sipasi kujua. Yaani liwe lengo baya, liwe lengo zuri, I don't care my friend.
Namsikitikia sana.
Na utamuonea huruma haswa, maana mimi nitadili na bosi wake, yaani hatua kwa hatua. Hiyo jana tu tumeenda hospitali, vipimo tu katumia zaidi ya 200,000 na wala hata hajajali. Jackie, nampenda sana Moses.
Sasa ulikutwa na maradhi yoyote?
Hapana, sikutwa na tatizo lolote, lakini daktari aliniambia kwamba nipate tu muda wa kupumzika. Ila najiona kabisa yani siwezi kuishi bila Moses.
Kwa nini?
Kwanza ni mtoaji, mbili ana sapampa, yani ana hela, yani sio mchoyo.
Lakini utamvunja moyo Ibrahim. Kukukutanisha na bosi wake inamaanisha anakupenda na kukujali.
Nilimchana Ibrahimu maana alikuwa anaongea bila nukta, alikuwa hata hamwachii nafasi Moses ya kuongea.
Wewe Mrito wewe.
Kwani wewe ulitakaje? Yaani kila muda lele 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 lele, anaongea bila vituo. Yaani watu maskini sijui wana shida gani, wanaongea ovyo ovyo. Huwezi kumkuta mtu tajiri analopoka lopoka anaongea vitu ambavyo havimuhusu. Mimi nilikuwa nataka niwe karibu, yani pale naongea najisogeza, basi niwe karibu, yani nijenge mazoea na Moses. Yule anaongea ongea sana. Mimi nikamwita pembeni, nikamwambia sasa wewe sikia nikwambie. Kimya. Niachie nafasi niongee na Moses.
Kwa taarifa yako, kama umefanya hivyo, unaenda kumkosa hata huyo tajiri. Najua umeuvunja moyo wa Ibrahimu, hivyo usitegemee kama atakuunganisha tena.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unatambua Ibrahimu anakupenda, alafu unamwonyesha yule ndio wa thamani kwako kushinda hata yeye. Hivi unategemea nini? Sahau kuhusu Moses dada.
Negeza kachumbari mo. Alafu nigie ndizi kwanza. Ndizi hapa kuendelea kunipangia za kachumbari. Baki kitunguu hujaweka.
Fresh. Ah, ushaanza. Unataka maji au nini?
Ya maji. Fresh baadaye nageuka.
Au sio? Ah, mrembo wetu
Ibrahim kafika?
bado hajafika. Una shida naye?
Yeye ana shida naye.
Aliniambia aingie kazini leo.
Sasa mfanyakazi tangu lini anajiamulia kufika au kutokufika kazini? Huo si upuuzi?
Kwani kuna tatizo hapo? Mbona makasiriko?
Anyway, akifika naomba nitaarifu.
Mlito, samahani, nina mazungumzo na wewe.
Kweli matairi wanazidi kuongezeka kwenye hii nchi. Yaani hili lishakuwa janga la taifa.
Uwezo wa kukuhudumia ninao, na kukudhihirishia hilo, siku tunapokutana nitakupa 200,000, na hata ukitaka nikuongezee nitakupa hata 300,000. Sitokugusa, ni kwa ajili ya kupotezea muda wako tu.
Wewe memba wewe.
Niamini, uwezo wa kukuhudumia ninao.
Sawa. Tukutane leo jioni.
Pweke ulipomzidia damu, Mungu akamuumba Hawa. Mwanaume akizidiwa hamu, mwanamke huwa dawa.
Kwa hiyo umesema yule mzee hana maisha kabisa.
Yaani hana maisha kabisa kaka. Yaani ndani kwake kuna kigodoro kidogo. Alafu analala chini kubaya kuchafu. Yaani natamani kaka ungeona.
Oh. Aisha, pole sana kwa kilichotokea. Na nikuombe samahani. Hayo yote nimesababisha mimi. Sikujua kwa kweli.
Usijali, wala mbona hakuna jambo kubwa.
Na inabidi mzee kuchukuliwa hatua kali za haraka, kwa sababu hili jambo sio la kufumbia macho hata kidogo.
Na inabidi tukupeleke hospitali ukafanyiwe vipimo ili kukukinga na maradhi pamoja na mimba.
Sijaelewa hapo. Yote hayo yanafanyika kwa nini?
Aisha, Blandina amenieleza kila kitu. Wala usione aibu. Mwanamke kubakwa ni jambo la bahati mbaya sana, na wala usijihisi tofauti.
Dada, wewe kubali tu kaka kupeleka hospitali. Kaka anakujali sana.
Samahani, naona mpo kwenye kikao.
Spora, karibu sana.
Asante. Basi ngoja mimi niende jikoni nikakupikie mpenzi wangu chakula unachokipenda.
Sawa. Moses, ngoja nimuone Spora.
Okay. Hakikisha unakaa karibu na ndugu yako ndani, asifanye kitu chochote kibaya, sawa?
Sawa. Wewe Aisha unalia nini jamani? Kwani umebakwa kweli wewe?
Blandina, hebu toka, sitaki hata kukuona hapa.
Sasa mimi hapo kosa langu nini jamani?
Unajua unaniogopesha sana Blandina. Hebu usiruhusu kuwa na moyo wa kikatili tafadhali.
Hivi Aisha, msaada wote unaotoa unaonekana sijafanya kitu kweli?
Msaada? Msaada gani?
Hivi Aisha, unafikiri tungerudije hapa kirahisi rahisi hivi kama unavyofikiria?
Ndio useme kwamba mimi nimebakwa? Blandina, mimi nimebakwa?
Sasa hapo cha ajabu nini jamani? Hebu nipishe mie bwana wewe.
Aisha amebakwa?
Najiona mwenye hatia kubwa kwenye hili. Nadhani nilichukua uamuzi mbaya sana. Umenigharimu sasa.
Haiwezekani. Hebu kuja kwanza. Amebakwa na baba au huyu Masai au?
Ndiyo, yule yule tena jana usiku.
Haiwezekani.
Nimevurugwa. Nahisi nimemkosea mama yangu ambaye aliwalea miaka mingi, halafu akaniachia jukumu la kuendelea kuwalea. Halafu eti nimewachoka kisa stress zangu tu. Nastahili adhabu kwenye hili.
Hapana mpenzi wangu, wala usiwaze hivyo. Sasa unawaza nini kuhusu hao?
Hani, hili ni funzo kubwa kwangu. Nitaishi nao mpaka wanakwenda kwenye miji yao wakitokea katika mikono yangu.
Wanasema sikose kuolewa, sikurupukie ndoa. Ona nikufuta chozi ndo naemliza, anatonesha kidonda wa kumpuliza, mbele haoni umetanda ukungu kote giza, ukimwona na furaha ujue ya kuigiza. Neno ndoa.
Ah! Huyu kweli tapeli. Umeona pokea simu? Halo mkuu.
Hello.
Safi, habari yako?
Salama, umenipigia sana, samahani nilikuwa kwenye kikao.
Ah, sawa.
Niambie memba.
Ah, samahani bosi. Nilikuwa na shida na ile hela ulioniahidi mwisho wa mwezi. Nilikuwa na shida na 300,000. Kuna changamoto zimetokea nimeshindwa kuzitatua.
Oh, pole sana. Namba hii ndio inapokea?
Ya, namba hii ndio inapokea.
Sawa. Dakika moja.
Sawa. Hapa kuna hela kweli hapa? Sasa we muda wote kwenye kikao. Kikao iko kikao gani? Eh? Hawa ndio matapeli wa mjini hawa. 300,000, 300,000 mchezo. Ngoja tuone. Mimi kama atanitumia nitajua tu kama kweli yuko serious. Lakini nina uhakika kabisa hapa hakuna hela hapa. Hapa hakuna hela. Kabisa, yani hakuna hela hapa.
Definition, definition, definition. Definition of love.
Katuma kweli? Ah ah. Huyu jamaa yuko serious eh? Afu jamaa inawezekana ana hela huyu.
Oh, karibu madam.
Hivi aliyekutuma mbaki Aisha ni nani? Hiyo ndio kazi niliyokutuma?
Unasemaje madam?
Hujanisikia nilichoongea au?
Umenichanganya. Sema nimembaka Aisha, nimembaka vipi? Nimbake mtu mzima kama yule na asipige kelele. Isitoshe, eneo hilo naliona ile nyumba yetu hapo. So hata ukikohoa kidogo tu majirani wote waningesikia. Singekuwaje? Ningefanyaje?
Mimi ni mwendawazimu. Usinione na hii sura yangu ya upole ukanichukulia poa Okechi. Unaweza kupoteza muda wowote. Umenielewa?
Wamenisingizia tu. Mimi siwezi kumbaka. Siwezi kufanya hivyo.
Huu ni mpango wa Blandina. Najua tu yeye ndo kaniharibia plani yangu yote. Anyway, haina shida.
Kisa vichenji 200, maana wazi kesho unawaza leo.
Tapiga kofi. Shika.
Oh.
Unaishi pazuri? Mashallah.
Kwani kwako pakoje? Yaani kukaribisha tu ndani, ushaanza kuchunguza kila kona nyumba yangu jamani.
Hapana. Sheria namba 1.
Eh.
Hivi Memba, kile kisichana chako kichafu kichafu kile bado upo nacho?
Mlito, mambo gani unaleta hapa hayo? Hmm? Kwanza kwa nini ulikataa kwenda mgawani?
Nilikataa kwa sababu sitaki watu wanione niko na wewe. Kwani kuna ubaya?
Oh,
Alafu haya mazungumzo yanachukua muda gani?
ni nusu saa tu.
Basi ongea, acha kupoteza muda hapa.
Mlito, nakupenda. Naomba nikubalie uwe mke wangu nikuoe.
Wewe nawe unatongoza kizamani, hauna maneno mapya labda au maneno tu tofauti hivi?
Hapana, niko kwenye ukweli. Naomba nikubalie uwe mke wangu.
Ongea wewe, okoa muda.
Kumbe wewe ni mkali kiasi hiki.
Hebu nipe basi huo mzigo nione hapa nakupa jibu gani mimi. Unashanichanganya.
Ah, ila sina keshi, labda nikutumie.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie.
Hamna shida, nitumie tena, nitumie na ya kutolea.
Definition, definition, definition.
Jamani, 300,000? Kumbe ulikuwa serious Memba. We, nimekukubali, nitakuwa mwanamke wako. Taratibu na wewe. Yaani kimwamala kidogo kama hiki tayari umekuja kunikumbatia. Jamani wewe una kasi. Ah, bwana taratibu.
Tuko tayari, twende.
Kaka jamani, mimi sitaki kwenda huko, tafadhali tughairishe tu.
Hapana Aisha, hili jambo sio kulichukua kwa udogo hata kidogo, na endapo utazembea, upo katika hatari ya kupata maambukizi.
Na nikuhakikishie kuna daktari mmoja wa kike utaongea naye, mtakuwa peke yenu, hakuna hata mtu atajua kuhusu hili. Sawa? Usio na wasiwasi. Haya, Moses, twendeni. Blandina, eh? Ngoja nisubirini, sawa?
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda, kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha, ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali. Na unaweza fosi beba maji kwa tenga, taa nyekundu kafosi kwenda, moyo ukipenda unakuwa chizi hata hujali, hujali. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love.